Hili ni jengo ambalo linatakiwa kujengwa, ni la chuo, kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wanapatiwa mafunzo. Kila kitu na skills lab sina kila kitu, lakini limesimama. Sasa wewe ndio engineer kutoka Wizara ya Afya, tuambie hili jengo lina resume lini? Changamoto nini na nini ambacho kimefanyika sasa ili tuendelee mbele?
Kulikuwa na changamoto za kimkataba ambazo tayari zimeshatatuliwa. Wiki ijayo itasainiwa extension ya mkandarasi.
Wiki ijayo ambayo ni lini kama?
Wiki ijayo, leo ni tarehe 13 eh? Jumatatu itakuwa ni tarehe ngapi? Mtusaidie kuangalia. 18. Yes, itakuwa tarehe 18 itasainiwa extension, na baada ya hapo patakuwa na siku 7 tu za mobilization kwa sababu mkandarasi alishaondoka tayari eneo la mradi. Kwa baada ya hizo siku 7 ambayo tarehe 20, tunaamini tarehe 21 mkandarasi atakuwa amerudi eneo la mradi. Yes.
Mkandarasi ni yule yule, mna mtu tofauti?
Hapana, mkandarasi ni yule kwa sababu ni extension.
Ni extension.
Ndio. Ndio.
Sasa jengo kama jengo kuisha,
Jengo kama jengo kuisha kwa hapa ilipofikia itabidi tulipe miezi 6.
ndio leo limeisha.
Miezi 6. Mwezi wa 10 unaweza ukalitumia kwa sababu kazi kubwa ilishafanyika.
Sababu anaangalia pia muda ule wa enrollment ya
Aha, mwezi wa 10 ndio una enroll.
Sema nitachukua wanafunzi wangapi na mwezi wa 10 ndio kipindi cha kuenroll wanafunzi.
Aha. Sasa inabidi tulichukue kwa udharura sasa, inabidi likamilike around mwezi wa 9 manake.
Sasa Kamanda, bahati nzuri umeweka vizuri mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Hapa sisi tunachotaka ikifika mwezi wa 10, kwa sababu ndio wanafunzi sasa wanaingia darasani.
Sawa sawa.
So ili jengo linatakiwa libebe wanafunzi wapya kutoka maeneo ya Nachingwea, Liwale, Tandahimba hapa na maeneo mengine ya karibu Masasi, wanafunzi waingie.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa bwana, ili jengo linatakiwa liishe mwezi wa 9. Tunacho chuo chetu hapa hiki cha Nachingwea. Kilikuwa kimeanza ujenzi, ujenzi ukasimama kutokana na changamoto mbalimbali. Lakini nataka niwahakikishie. Yaani Ijumaa, leo ni Jumaa ngapi leo? Leo ni Jumatano. Ijumaa mkurugenzi wa mipango na fedha, Policy and Planning, yule mkandarasi lazima arudi site kwa sababu changamoto zilizokuwepo zimekwisha. Arudi site, aanze site mobilization, ujenzi uanze. Tumekubaliana, engineer umesema kufika mwezi wa 9 ujenzi utakuwa umefanya nini? Umekamilika, ili wanafunzi waongezeke hapa. Advantage ya hospitali kuwa na chuo mojawapo ni kupunguza upungufu wa watumishi.